Unazungumzaje?
Kiukweli kwanza kabisa kwa sababu ilikuwa huko Nigeria. Leo no speak in Swahili, speak English, sorry. Talk to me English.
Talk to me.
English. Wa Nigeria watakuwa hawajui tunaongea nini na wewe.
How do you feel to be here?
Sio kwanza tuna wateja, tunawateta.
Basi sawa.
Nilikuwa nawatania jamani.
Masha, nataka nizungumze muonekano wako leo umekosti kiasi gani sasa?
Nimekosti kama milioni 1 tu.
Milioni 1 tu.
Tu?
Nikategemea utasema 10.
Hapana, siwezi. Mimi ni barozi wa manguo. Yaani kwanza sijakosi chochote. Barozi wa nywele, maeleni, kila sehemu. Kwa hapa nipo tu kama barozi nimevalishwa.
Nilitegemea nikuone na Mose kama kapo mnafika hapa.
Okay, tuko wote tumejiposti, tumevaa vizuri lakini Diamond ametaka kuingia naye. Kwa hiyo wanakuja sasa hivi na kina Diamond mtamuona.
Nataka nifahamu ni kipi ambacho hasa kimekufurahisha hasa kwenye harusi ya JP, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vinafanyika pia. Kwa kweli ni kipi ambacho kinakuvutia sana?
Ninachofurahi sana kwa sababu watu wamependeza sana na pia hii naona ni sherehe ya mara kwanza au mara pili kama kwa Hamisa watu wamewahi, wamekuja on time kutokana na sisi ni wabongo kama unavyojua ni Waswahili vibaya mno. Yeah.
Kwa mpande wako ni kipi ambacho umejiandaa kwanza ndani kwenda kukifanya?
Cha kujiandaa ni kutoa tu madola.
Una kama dola ngapi hivi leo? Kwa zimwage leo dola ngapi sasa leo ndio kazimwage?
Mimi nimekuja tu na dola 10,000, sio ndogo.
Dola 10,000.
Ni milioni 24 na change.
24. Masha leo Jux laza kwa tajiri leo.
Lazima mimi si ndo dada yake.
Pesa zote zitatoka wapi hizi Masha?
Hebu nyinyi zimeni hizo kamera mwenzenu napotembea kwa shida kama muone.
Masha, la mwisho sasa, unaambia nini hasa Jux na Priscilla leo?
Wasiachane, wapendane sana.
Ya kwenu wewe na Mose lini?
So ni muda si mrefu.
Soon eh?
Si unaona mwenyewe nenda utaona kwenye peji yake.
Kwa muonekano wako huu hasa mahari inaweza kiasi gani hasa wewe? Maana unang'aa.
Shalom.
Mahari yako.
Hatari.
Mungu wangu.
Watu waandae mahari kiasi gani kwa muonekano wako huu?
Hatari sana.
Muonekano wangu mimi mali yangu ni milioni 50, hata Mose mwenyewe nishamwambia.
Okay.
50 na ng'ombe kama 300.
Ng'ombe kadhaa kutosha.
300. Wewe kwenye wale ng'ombe 30 si 100 au 3.
Mimi sitaki ng'ombe, nataka wawe wengi kwa sababu sisi kwetu ni watu wa ng'ombe ng'ombe. Na mimi tu kama mimi mtu mwenyewe ndo kwanza yeye ndo ananichakaza.
Sawa sawa. Okay.
Ataniwaje kwa 20,000?
So kweli.
Na mtu miaka imeenda mtu bado yuko na mimi.
Sawa sawa.
Japokuwa ndio anapita huku na huku lakini ila nishajua bwana namna ya kuona kuna kuchezeana.
Masha, umejipanga vipi kwenye kutuza ndani leo? Nyie ndo mawifi.
Mimi nimekuja na dola 10,000, dola 10,000 niko nayo.
Acha bwana. Kwa hiyo sawa sawa.
Dola 10,000 niko nayo.
Nimesikia leo mawifi mmejipanga kuonesha wa Nigeria kwamba
Yaani hatuna ubabaifu kabisa, yaani wa Nigeria kiukweli wa Nigeria no English. Talk to me English no is Swahili no. Watajua tunawateta.
okay.
Nijibu niulize maswali kwa Kienglish.
Kwa Kiingereza eh? Okay. Because today it's your wife's day, we can say that, and mashallah you are here. Maybe tell us what kind of gift maybe just you're going to get to it.
Shol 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 ba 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 ba.
Ah, Masha, ndio chapa Kiingereza hivyo shule hii.
English ndio.
Eh?
Wewe mwenyewe pia kusema wewe umejifikiria msemeni wenyewe jamani.
Ndio. Okay. Lakini mawifi
Samahani kwanza nataka kuuliza kwenye kadi wanaongea Kiswahili au Kiingereza kabla nisije nikaribu karibu nirudi hapa hapa mambo yasiwe mengi.
hapo wapo wa aina mbili hapo, kuna Waswahili na Wanigeria.
Bora.
Eh, si ndio?
Haya.
Dola 100, utuzaji mwingi mwingi.
Ya interview itoshe, sasa naona nguo yenyewe ina ndo na.